Mkazi wa Majengo B kata ya Karobe jijini Mbeya, Rusi Mtawa mwenye umri wa miaka 70 amefariki dunia kwa moto ambao ulikuwa unawaka ndani ya nyumba yake aliyokuwa akiishi. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameelezea kile ambacho kinachoshukiwa kuwa ni chanzo cha kutokea kwa tukio hilo. Sanjari na hilo, Mrakibu wa jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya Gerevasi Fungamali amesema jeshi hilo lilipata taarifa za uwepo wa tukio hilo majira ya saa 4:12 kutoka kwenye chombo kimoja cha habari na kufika katika eneo la tukio kwa haraka kwa ajili ya uokoaji ambapo walikuta nyumba ya bibi huyo ikiwaka moto.
Tukio hili limeniumiza sana. Huyu mama ni Mkristo mwenzangu, ni Mkristo kwenye ushirika hapa ninapoongoza. Mara nyingi nimekuwa nikifika hapa kushirikiana naye meza ya Bwana, na sikutegemea kuona haya yamefikia hivyo, lakini kweli tunamwachia Mungu, ingawa kwa kweli ni changamoto sana. Asubuhi ya leo nimeshtuka sana kuona gari ya zimamoto inapita karibu na hapo, nakimbia nakuta kumbe ni eneo hili ambapo Mkristo wangu yupo hapa. Lakini mimi ninafikiri kwamba kama ni labda kama ni shoti ya umeme, lakini kama sio shoti ya umeme, kwa kweli kama kuna watu wanaotekeleza vitu hivi, kwa kweli wamrudie Mungu. Ni vibaya, ni vibaya, Mungu hapendi hata kidogo. Haya yote watayajutia katika siku zijazo.
Hili tukio si la kwanza. Mara kwanza tulipata taarifa kwamba huyu mama amemwagiwa mafuta kwenye dirisha na kwenye mlango akachoma moto. Bahati nzuri alikuwa na mjukuu ambaye alikuwa akiwa anaishi naye pale, ndiye aliyesaidia kumwokoa huyo bibi. Hii ni safari ya pili. Na katika maelekezo tulivyotazama kwamba labda ni shoti ya umeme, sio kweli. Hii ni petroli, wamefanya kama walivyofanya mara ya kwanza. Kwa hiyo wamemwangamiza bibi yetu, amefariki. Chanzo inaonekana kwamba kuna ugomvi kati ya ndugu juu ya maeneo yao, na walishawahi pelekana mahakamani, mahakama za ardhi, na hiyo kesi iko huko. Natoa wito kwamba ndugu wananchi, hebu tunapoona kwamba kuna migogoro, kuna taratibu za kisheria, tunahitaji tufate sheria ili upate haki yako ya msingi, lakini kuchukua sheria mkononi kama hivyo alivyomchoma huyu bibi haifai na haileti afya kwa binadamu.
Majira ya saa 4:42 tulipigiwa simu katika chumba chetu cha habari cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya kwamba kuna tukio limetokea hapa Karobe Majengo B, kwamba kuna nyumba inaungua. Kwa sisi kama ilivyo ada yetu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika eneo la tukio. Baada ya kufika tu eneo la tukio, tukakuta ni kweli kwamba nyumba hii ambayo ipo nyuma yangu hapa ilikuwa inawaka moto. Kwa hiyo tulifanikiwa kuzima, lakini kama ambavyo mnavyojua zimamoto na uokoaji, tuliamua sasa kuingia ndani na kufanya search and rescue, kwa maana kuangalia kama kutakuwa kuna mwanga yote humo ndani. Kwa bahati mbaya sana tulimkuta bibi mwenye umri wa miaka 70 akijulikana kwa jina la Ruth Abraham Mtawa ambaye ndio alikuwa anaishi katika hii nyumba. Kwa bahati mbaya sana yule bibi kutokana na moshi alishindwa kutoka nje, kwa hiyo alipoteza maisha eneo la tukio. Kwa hiyo kama jeshi la zimamoto na uokoaji, bahati nzuri pia tulikuwa na wenzetu wa polisi, jeshi la polisi. Kwa hiyo na wao na pia walikuwa na taratibu zao. Taratibu zetu sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji, sisi kazi yetu ni kuzima moto na kuokoa. Kwa maana sisi tulifanya kama majukumu yetu ya msingi, kwa maana kuzima moto lakini pia na kumuokoa huyo mhanga kwa maeneo salama. Sasa ili sasa kuacha wenzetu wa polisi waendelee na uchunguzi wao wa kipolisi. Kwa hiyo haya ndio ambayo yaliyojiri siku hii ya leo. Chanzo sisi tunaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo baada ya kubaini hicho chanzo basi tutatoa taarifa kamili kutoa sasa kwa address sasa kwa wananchi wetu kwamba nini chanzo. Lakini mimi nitoe wito kwa wananchi wetu wote wa mkoa wa Mbeya na viunga vyake. Tunapopata matukio kama haya basi tutoe taarifa mara moja kwa jeshi letu la zimamoto na uokoaji kwa kutumia namba yetu ya 114. Lakini pia nitoe wito pia, lakini ni shauri kwa ndugu zetu, kama mtu unakuwa aidha una mzazi wako ambaye umri ni mkubwa. Sasa huyu mama ukiangalia umri wake ni mkubwa, miaka 70, inasemekana kama alikuwa na pia changamoto ya miguu. Sasa kama alikuwa na changamoto ya miguu, Sasa inasemekana alikuwa anaishi peke yake, muda mwingi yuko peke yake. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Mimi nitoe wito kwamba tukiona wazee kama hao wakongwe kama basi tujitahidi kwa wawepo wanakaa karibu na wasaidizi. Hii itasaidia kama ikitokea shida kama hizi, ni rahisi zaidi yule ambaye mwenye nguvu anaweza aka rescue, kwa maana akaokoa. Kwa hiyo sasa bibi mwenyewe alikuwa bibi mwenyewe tu yuko peke yake sasa, na katika mazingira kama hayo kweli inakuwa ni ngumu sana. Sio bibi tu, hata pia watoto, kwa sababu kuna jamii nyingine pia wanaacha watoto ndani. Unashangaa mtu anaacha watoto wadogo chini ya miaka 5 ndani, halafu mtu anatoka anakwenda aidha sokoni ama gengeni kufanya vitu vingine. Kwa hiyo mimi nitoe rai, sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya tutoe rai kwa wananchi wetu wote kwamba kuacha hizo tabia mara moja za kuacha watu ambao wasiojiweza, watu ambao watoto ndani ni hatari sana, kwa sababu tunaweza tukawa tunapoteza nguvu kazi ya taifa pasipokuwa sababu za msingi.
Kwenye moto mama ameungua. Mama ameungua. Mama ameungua. Mama. Mama, Bwana Mungu. Mama.